Yes, kupitia E-News ya EastAfricaTV tuko na msanii wa majigambo sana wa muziki wa Singeli, namzungumzia Dullah Makabila.
Yes, kupitia E-News EastAfricaTV leo bana, Dullah Makabila anazungumzia ngoma yake ambayo inakwenda kwa jina la Dua ambayo imetoka hivi karibuni, ambapo humo ndani hakuna mashairi fulani hivi ambayo yameleta utata mkubwa sana. Amesema kwamba eti anaomba Roma atekwe tena. Oh my God, hicho kitu kimewashangaza watu wengi sana, ni kwa nini amesema hivyo? Lakini yeye mwenyewe amesema kwamba ametia tu bashasha katika mziki wake, lakini hakumaanisha. So leo tuko na Dullah Makabila, mwangalie akiwa anafunguka zaidi.
Kile ambacho umekiimba pale ulikuwa unakimaanisha au uliimba tu kwa sababu ni msanii na ubunifu?
Kuna vingine si vya kweli.
Kwa mfano?
Kisema Roma atekwe tena sio kitu kizuri. Ila niliimba tu katika kufurahisha tu watu. Umeona? Kwa kuna vitu tumeimba tu kama kufurahisha watu, vingine tunawishi vitokee. Unajua kama kusema ya Moto Bendi kweli kuna watu walikuwa na ule kundi limekufa, lakini watu walikuwa bado wana mapenzi nalo. Unajua, yeah.
Kwa hiyo hapo atekwe tena mimi ndo nilipalenga hapo kwamba hajakoma nini?
Wewe si mnafiki. Mimi nakujua tena. Mimi sijawahi kama interview zako mimi sikatagi.
Unafikiri huo vipi? Si umeimba mwenyewe mzee?
Sawa, lakini Tina kuna vingine ni vya kweli, kuna vingine sio vya kweli. Yaani tunakuwa tu tunajaribu kumix tupate ladha tu ya muziki.
Roma naona jakoma, naomba tekwe tena, amola pazae na wema, na Man Fongo batishe tena, Sholo mwambache kuimba nitazamie mbwa nyumbani.
Baada ya Dullah Makabila kuyakataa mashairi yake katika Dua na kusema alikuwa anachangamsha genge tu, amezungumza kuhusu kauli ya Man Fongo kwamba eti Man Fongo anampa show. Anasema kwa sasa kwanza hana time ya kujivunia mafanikio ambayo ameyapata kupitia muziki wa Singeli, na anasema kwenye show zake sasa hivi analipwa takriban milioni 6 kwa show moja, so Man Fongo hawezi kumpa show.
Yeah. Yes. Dar.
Shingoni yenyewe hiyo mzee. Yenyewe hiyo.
Hii yenyewe. Yenyewe.
Shingapi hiyo?
Kaona vigezo angalia. Kaona vigezo hakikisha.
Imekutoka ngapi hapa? Nyepesi lakini.
Ah, ila kidogo tu.
Kama
Ah, jamani. Kawaida tu. Vipi lakini?
fresh bana. Mara ya mwisho nimefanya interview na wewe bana, ukaniambia huwa show ndogo ndogo hizi unawapa wasanii wenzio. Si nikakutana na Man Fongo bwana, nikamwambia mshikaji wangu vipi? Show ya mwisho umepewa na Dullah hivi?
Akasemaje?
Akasema yeye ni msanii pekee ambaye amesaini mkataba mkubwa kuliko wasanii wote. Na mara ya mwisho amekuitia show ya 500,000. Ili na ukweli?
Hivi kwa haraka haraka unahisi hii show tuliokutana hapa ni show ndogo?
Of course ni kubwa zaidi, lakini tunaongelea kabla ya hii.
Je, unahisi kauli zangu ni za uongo au zina maana?
Katuonyesha ndinga. Akasema Dullah hata baskeli una.
Unajua kitu kimoja ambacho watu wanashindwa kuelewa. Mafanikio kama hakikisha wajui rangi. Umeelewa? Kila mtu ana misingi yake alojitengenezea. Kwa hiyo mimi baada ya kuongea vile kamaindi, mimi najua ile ilikuwa juu kizani. Kwa hiyo vitu vya kawaida tu hivi yani. Yeah.
Kwa hiyo unataka kutuambia una mengi ambayo hatujayajua na hatuyafahamu.
Na mengi sana, mengi mengi. Alafu hizo style nilikuwa nazo za yeye hivyo kutamba hivyo. Ila ikafikia kipindi nikawa sipendagi kuzungumzia baadhi ya vitu ambavyo ninavyo. Ila nazungumzia tu kwa ufupi tu.
Unataka kuniambia Dullah unamiliki, una ndinga yako binafsi unamiliki?
Ndinga ipo. Ndinga ipo.
Aina gani?
Ndio maana semaje? Yaani kuna vitu sipendagi kuviweka wazi.
Ya mwaka gani?
Kuna vitu sipendagi kuviweka wazi.
Show yako ya mwisho ulisaini ilikuwa ni M ngapi? Kwa haraka haraka.
Show yangu ya mwisho nilifanya milioni 6.
Unasema?
Yeah.
Ile 500,000 vipi ile alokupa Man Fongo?
Man Fongo haja kulipa. Tina namkufuru Mungu Tina. Ah, Man Fongo nipa show. Ah, kweli. Sio Man Fongo hata Sholo hata Msaga hawezi kunipa mimi show.
Kasema kuna kipindi ulikuwa unalialia sana, akaona huyu mdogo wangu kama vipi, ngoja tu nimalizane naye. Kuna show zilikuja kuja, akakuita akakupa na ukafanya fresh.
Hakunipa show, ila mimi ndo nilipigiwa simu nikaambiwa akachukua hela ya show ya wanajeshi alafu hajaenda kwenye show.
Kwa hiyo hiyo show ni wewe uliitwa.
Wala sikuitwa. Ila mimi niliambiwa tu kama brother wangu kama bana mwambie sawa, kuna 1 2 3 anakosea, kwa hiyo nikasema poa ndugu yangu ule.
Yes, baada ya kusema analipwa milioni 6 kwa show moja, Dullah Makabila pia ambaye alihudhuria utoaji wa tuzo za I CAN anasema kwamba yuko tayari kuchangia asilimia fulani ya mapato yake kutoka kwenye show zake kwenye mfuko wa walemavu kwa ajili ya kuwasaidia kwenye mambo tofauti.
Umeona, na viongozi wameacha kazi zao hapo hapa toka asubuhi, wanawasupport watu ambao wana ulemavu. Kwa hiyo sio kitu kidogo. Mimi nimefurahi na natamani nitoe hata nusu ya pato langu kidogo nisaidie chochote.
Kwa hiyo ipo siku wewe kama Dullah labda utajitoa kwa ajili ya hawa watu kwa namna ambavyo wewe Mungu atakujalia.
Nitafanya kupitia hili tukio, nitafanya. Kuna kitu nimekiona kiukweli.
Kabla ya kuja hapa labda kuna siku ulishawahi kuwaza au kufikiria kwamba kuna watu wa aina hii ambao wanakuhitaji wewe kama Dullah ukiwa maarufu?
Sijawahi kufikiria kiukweli. Hili tukio limenishtua. Yeah. Kikubwa tu kwamba awathamini, kwa sababu naamini kabisa walemavu ni moja wa mashabiki zetu, na ndio maana mimi nipo hapa, brother Nick yuko hapa, sawa, tuko wakina Maua, kwa sababu tunajua kabisa mashabiki zetu pia vile vile. Kwa hiyo tuwapende kama wanavyotupenda.
Mama walinzinjwa kantoa, mama pengine nitapigwa, nikimshika mudumu paja,